Nataka nikuulize wewe unaenda maombolezi?
Ya nani?
Hmm?
Maombolezi ya nani?
Tunasikia Judas amefika.
Uongo bado.
Judas amefika bwana. Si alisikia unajua huyo mtu aserewangi?
Hajafika bwana. Mhm.
Unajua alisikia kuna huyu mwokozi wa nini wa ni Bungoma ama ni Kakamega.
Oh, Yesu wa Tongaren.
Mm.
Aha.
Judas huyu akapanda ndege kutoka Mesopotamia.
Mesopotamia akafika.
Mm.
Huyu Yesu wa Tongaren mahali alinimbamba.
Nasikia ameranda analala Kempinski. Judas.
Wewe anza kutupima bwana.
Anangoja. In fact saa hizi hata ukienda mahali uokote that bomb usichukue.
Ha? Ni yake amepoteza.
Ni yake ameanguza, atakuwa ametoka kunini.
Sasa huyu Yesu wa Tongaren wa Bungoma mahali alinisangaza, alisikia washirika wa kanisa wanataka kumsulumbisa.
Mm. Mm.
Akajipeleka police station.
Akaenda kujisurubiza, kujisalimisha.
Alafu kufika huko anaambiwa unaitwa nani?
Mm.
Yesu wa Tongaren.
Haya.
Kaambiwa acha kutupima. Unaitwa nani? Yesu wa Tongaren.
Mm.
Wakamshika wakaingia kwa mfuko wakatoa ID.
Mhm.
ID ilikuwa unajua ilikuwa inasoma nani?
Nilikuwa nasema na
Wilberforce Kundunyi.
hiyo lakini huyo mbuzi amekasora.
No, amekasara bwana.
Amekasora.
Mm. Sasa walisikia wanataka kumsulubisha akawaambia, "Oh, msulubishe nani?"
Mm.
Mwambia siwezi.
Alinjipeleka huko.
Mm?
Lakini mimi kitu inanifurahisha.
Eh, baba.
Hata juzi umesikia Nairobi vile kunaenda. Mm?
Hiyo kwa Amerika.
Hiyo ndege hiyo. Yesi kwa hapa hiyo mgurumo sio ya hapa.
Ati njuzi kunaenda aje?
Hii mambo inaendelea Nairobi.
Mm?
Si ulisikia hata nani huyu alikuwa president wetu alinyang'anywa mbuzi.
Oh, zile mbuzi za Northlands.
Mm, hii Kenya unasanyang'anywa kila kitu bwana.
Mimi sinda hata sio hizo.
Mm.
Sinda ni hizo mbuzi zinaambua venye zina behave.
Mm. Sawa sawa sawa.
Hizo mbuzi ziko na manager.
Mm.
Si manager mtu, ni manager wa mbuzi.
Mm.
Mbuzi iko hapo mbele ndio manager.
Manager wake.
Mm. Mbuzi zinakula mbekoni asubuhi. Asikulangi nyasi.
Sandaka ni ukweli.
Saa hizi sisi mimi na wewe mdhuri sisi ndio mbuzi. Hizo mbuzi si ni watu.
Hizo mbuzi hata nyasi hazikuli.
Mbuzi haisemangi mee ya huko.
Mm.
Ya huko inasemanga mee. Ooh.
So unataka kusema ni mbuzi kurkind.
Ni kurukindi.
Ni mbuzi za Karen.
Hizo hata asili zangu na venye Maasai wanalizanga ng'ombe zao na kinjiti.
Mm. Eh.
Hizo zinalizangwa na traffic police. Anazipeleka huko Northlands, anaanza kuambia stop. Njendan, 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 njendan. Don't feed on the other. Unasikia?
Don't depend on the others, nikwambia zisikulane.
Shicks, don't mount the other. Yes.
Mimi sasa nilikuwa naambiwa na kijana mwingine hapo ati hizo mbuzi wakati siko kindoko ati wasungagi ati hivi kawaida ama hiyo traffic police wako na tablet wamedownload application kama WhatsApp ya kusunga.
Mm. Yes. Eh. Yeah. Ah. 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 Oh, pole.
Usianguke tena.
Sinalizwa na tablet.
Mm. Mimi waza nikwambia nimestuka.
Mbuzi. Mm.
Unajua hiyo mbuzi huwezi pata kiswa yake kama pale tunataka kukula kwa Njoro.
Kwa nini?
Hiyo kiswa yake ni export.
He, ho, ho, kamo.
Mm?
Alafu nilisikia hizo mbuzi za Northlands.
Mm.
Hizo mbuzi. Unaona venye kupe inaumanga mbuzi.
Mhm.
Hizo hazina kupe.
Mm.
Kitu inaziuma ni nyuki, inatoa asali.
Ay, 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 ay.
Mbuzi yani nasikia hizo mahali zinalalanga.
Mm.
Venye mbuzi inaingianga inakaloa mahali kuna sawdust.
Mhm.
Hizo zimejengewa bendi sita, bendi sita, bendi sita, bendi sita, bendi sita.
Zinalala kwa 6 by 6.
6 by 6 zinaamuka saa 8 usiku zinaingia kukonjoa. Sina furaha. Unafikiri kwa nini na mpaka mheshimiwa hajaongea saa hii?
Ama ndizo zilita kwa mbuzi ngano.
Oh,
Mm. Ni hizo inaweza kuwa ni hizo. Mm.
nizo zinaitangwa mbuzi gani mokolo nizo.
Mm. Haiwezi kuwa ni mbuzi ya kawaida. Mm. Kwa sababu
Nasikia hiyo mbuzi hata ukienda kuiuza.
mm.
Hmm? Mwenye anainunua lazima akuwe na brand group yenye inaendesana na hiyo mbuzi.
Mm. Mhm. Mhm.
Otherwise hamtaendanisha.
Mhm.
Yeah, yani mbuzi iko na Bluetooth.
Na nilisikia hata ndio zikamuliwe, lazima kwanza zifanyiwe foreplay.
Hmm?
Ni ukweli.
Woo, eh?
Inafanyiwa foreplay kwanza, inasikasikwa vizuri hadi inaanza kumuna.
Ndio itoa maziwa.
Lazima itoe masauti ndio wajue iko ready.
Hai baba, kula njugu, kula njugu.
Hata ikitaka hukusikia, hata ikitaka kuchinjwa.
Mm.
Ikitaka kuchinjwa ikipelekwa kwa kichinjio, lazima kwanza iulizwe Jaden.
Mm. Mm.
Do you want to be slaughtered by knife or by power saw or by gun?
Ombaye ngano.
You be mumu.
Mm?
Ai.
Ni mbuzi ziko na priority.
Mdhuri wewe unanipima. Hapo kwa four bure ndio itoe maziwa.
Ni ukweli. Ni ukweli. Hiyo nao niliagiza.
Mimi chenye najua ni ati hizo kondoo mbuzi kabla zifanye zi mount each other zinatumianga protection.
Hiyo nao ni ukweli. Hiyo nao ni ukweli.
Kwa sababu ni cool kids. Hizo mbuzi za Northlands. Hao ni watu bwana.
Nilikuwa zimepewa family planning.
Hizi ndio.
Ni mbuzi na ambazo zimesoma. Mm? Mnasikia saizi Yeah.
Ndio kuna moja niliona iko na miwani. Hiyo manager imevaa miwani hivyo.
Imevaa miwani na kuangalia hivi. Mm? Mimi na ninajua tu, nilikuwa ninajua. Kama saa hiyo wakisiendea huko kwa uwanja, unadhani mbona walisipata kwa urahisi hivyo?
Kwa nini?
Si zilikuwa PE.
Oh!
Zilikuwa PE.
Juu nilisikia zinatokanga kwa bendi 6 asubuhi. Zinaenda hapo na manager, zinaonyeshwa Northlands venye iko. Si hata kuna golf course hapo. Hapo sasa ndio zinakunja PE.
Na unaona sasa hata ile lesson ya vile mbuzi zinachapananga kiswa.
Hiyo lesson ko inarundi na nyuma hivi.
Unasikia kondoo ile yenye inasemanga ko, hadi mtu anasikia echo. Inarundi nyuma hivyo. Hizo hazirundingi.
Hizo zinafanyanga nini?
Hizo mbuzi wakati ziko katika hiyo harakati zinasikia kupigana kichwa, zinaambianga ingine, they just talk. Unasikia give me hand.
Kamo.
Ni mbuzi zimesoma, ni mbuzi zinaongea hadi Kisungu.
Kamo. Sasa mimi mahali zilinishangaza ni ati azikulangi nyasi ya kawaida. Azikulangi, zinakula bacon.
Azikulangi asubuhi.
Kama si bacon kwa fundi timetable, nyasi yake ni ile imetoka Old Trafford.
Bas.
Nyasi imetoka Emirates. Nyasi ambayo inachezewa na Messi ama Ronaldo. Hizo ndio zinakulanga pekee.
Hiyo nao ni ukweli.
Nyasi yao inakunyaga imekunjwa hivi kama kapeti. Hiyo ni siku wakati wana change diet.
Unaona vile ati tunakuanga na sisi ati tuko na sakura iko preserved ati maharagwe ya mkembe, sijui mananasi ya mkembe, hizo ziko na nyasi ya mkembe.
Oh,
Ni kitu na ambayo inafaa unajua namna hiyo.
Sasa kitu ambayo pia ilikuwa inanistua ni ati hizo mbuzi wakati zilitolewa kwa sengenge, wakati watu waliingia Northlands, nasikia zilianza kuongea Kizungu. Where are you taking us? Ma, ma, woohoo. Where are you taking us? Hivyo.
Na ndio maana hata mimi nakuitanga kondoo. Unaona umeanza kumbehave kama hizo. Lakini mimi nilisema hata mtu akiwahi niita kondoo, si za kususu.
Mudhuri usinitusi, mudhuri usinitusi, mudhuri usinitusi. Mtu akiwahi kuita kondoo afadhali ya kuita hiyo ya Northlands.
Aniita kondoo ya Northlands. Akuwe specific.
Si mtu anakuambia wewe kwenda wewe ni kondoo sana. Unamuita kondoo gani? Ya Northlands. Oh, sawa.
Hiyo iko sawa. Ama hizi kondoo ndio kondoo wa Yesu wa Tongareni.
Lakini kama ni kondoo wa Yesu wa Tongaren, au wanajua Kizungu, wa Yesu wa Tongaren hawajui Kizungu.
Yesu malaika wake wanajua. Malaika wake wanajua Kisungu. Mambo iko namna hiyo.
Kondoo nasikia zilikuwa zinatolewa, zinawekwa kwa pikipiki zinasirai. Kwa sababu sijaibebwa na nduthi.
Na ndio sawa maisha.
So, mahali zinauzwa sasa nasikia zinatafutwa na nini? Na inaitangwa aje? GPS. Kila mtu mwenye alichukua hiyo kondoo saa hii anajulikana mahali yako. Hata uchinje ng'ombe ukate kichwa iende nini?
Ni kwa sababu na hiyo maneno ni ukweli, kwa sababu kuna kijana rafiki yangu sana huyu anaendesanga hizi matatu za nani za kwenda Nairobi. Alikula hiyo mbuzi, alikulia hapo Ruiru.
Aha.
Kumbe wakati alipata imechomwa, alikula mahali turaka iko.
Akaenda
Saizi ananiambia tu anaona wanaume wako na suti za black wanamfuata.
si hata kuna mwingine pia walimfuata. Wakaenda wakamkuta wapi? Kwa kichaka akijisaidia ile anja kubwa. Kwa hivyo yeye ndiye ametoa turaka hapo.
Aliwasilia.
So wao wakafuata harufu mpaka wakamkuta mahali yako. Hizo mbuzi nakwambia, hizo mbuzi za Tongaren, hata kutembea kwake ni mtembea ya malingo, tausi weka kando.
Na hiyo si vizuri.
Si kama ziko na, si kila siku zinawoji taarifa ya saa 1.
Inatembea kutembea.
Ziko na TV.
Na ziko na intelligence.
Zinasomewa novel.
Ndio zilale.
Ndio zilale. Zinaimbiwa lala mbaya.
Hiyo kitu inaweza kuwa ni
Ilitolewa kwa kichaka hivi tu wakazitoa hawa wanaume walikuwa anazi. Unaona mmoja alikuwa anazigonga teke hivi ni kama yetaki kwenda, mwingine anaivuta. Hivi kwa inamuongeleza Kizungu. Sasa wale watu wote waliiba hizo nini hawataamini, hao watu wote. Hao wote watashikwa mmoja mmoja.
Kwa sababu kuna tracker kwa masikio, tracker kwa masikio, kuna tracker kwa hii masikio ingine, kuna tracker kwa hii kimafuta. Hawataamini. Hata ngozi yenye itachinjwa iende itupwe.
Hata mtu unasikilia huruma ni Njoro.
Njoro wa vichwa.
Huyu Njoro anasemanga vitu hapa hivi.
Mimi ndio naambia wanaume huko nje wakiona polisi inakufuata. Ile sumbali wa mambali umekaa mna imejaa. Wewe anza tu kuangalia nini ulikula. Hizo mbuzi za Northlands, umeona mbuzi gani zinacheza ngofu?
Na ni hizo tu peke yake. Lakini hiyo maneno ni sawa sawa. Lakini hata mimi nikiweza pewa mbuzi kama hiyo siwezi kataa.
Kwa nini?
Mbuzi mbadala nifunza English, hiyo ndio inanifunza. Siwezi kataa.
Lakini usiniite mbuzi, uko unaniita mbuzi, mbuzi ya nini?
Mbuzi nga.
Na ndio maana unajua hizo mbuzi zilikuwa zinatembea hivi. Na si ndio kwa nini? Kwa hivyo ni mbuzi, ni wale mbuzi ngang.
Imagine ni mbuzi, ni kondoo, lakini ina catwalk.
Ina catwalk, mami.
Na ni kondoo.
Mami, mami ondoko. Mami. Ndio nikakumbuka mbuzi ngangi pia wameimba hiyo ngoma wakiwa na ile ngang nyingine.
Mami ondoko. Na furthermore, hizo mbuzi bado hadi saa hizi zinatafutwa. So kama ulikuwa umekula zinda yako.
Sasa Furthermore na mbuzi ngang. Au furthermore zinatafutwa. Muthuri orio. Muthuri wewe wacha twende bwana.